Amempea kila kitu ako nayo, the vision ako nayo. Nahitaji viongozi wakuja niulize hii vision tutaifanyaje? Nimeandika tu hapa. Excellent in proclaiming the gospel through evangelism and to the world. Vision statement, do discipling to believers and also raising leaders. Amen. Kwa hivyo vision yangu si ya mshiriki. Usikuje kuwa mshiriki. Ukikuja kuwa mshiriki utapata hasara. Kuja jifundishe, amen, na ukue. Haleluya. Pigia kwa Bwana makofi mahali ulipo. Ukue. Let us grow. Kesho nikikosa kukua, Alex utakuwa umekua. Amen. Ni kama mtu hajakufa. Mimi nikikufa ni kama mtu hajakufa. Because Alex yako na Mgata yako, Philip wako, ni kama tu tumesindikisha mzee aende afanye nini? Apumzike. Haleluya. Na vision ya huduma inaenda kiwango kingine. The sacrifice nimepea na huduma huu. Bwana asifiwe. Na nimenyima familia. Madhabahu haya kwa mwaka 2018, najua nawaambia mambo ya anniversary. Kama unifuate utapata historia ya nimekuita anniversary ya nini. I'm just giving you anniversary. Wakati imefika 2024, 2024, 2023 mwezi wa 8, wa 9, 10, 11 ndio tukaribie mwezi wa mwaka 2024. Pia kiongozi ambaye nilikuwa chini yake, I don't know, tukuelewana sana because kuna vitu ambavyo pia havikwenda vizuri. Amen. Na dhamira yangu ikakataa, na kuna watu walijua. So 2024 nikiwa kwa mkutano mahali, nikaambiwa you need to release all the document ya church yenye inahusu kanisa hili, nipeane kwa advocate. Salamu yako jirani, nipeane kwa advocate. Amen. Sasa hiyo kitu ikunifurahisha because hiyo ndio vita pia nimekuwa navyo 2018. Nawezaje chukua vitu vya watu wa Mungu? Na hiyo vitu si yangu, vitu ni ya kanisa. Amen. Ninawezaje chukua vitu ya kanisa nipeane? Na anapeana kwa advocate, viende viwekwe, ndio inahesabiwa kuwa mtoto hapo mahali. Hiyo nilikataa, na hakuna watu walijua niko kwa vita mpaka 2024. Amen. Na 2024 mwezi wa 3 nilikuwa na vita vikali, nika develop depression. Mtu mwenye nilishuhudia na kujaribu kumwongelesha na kumwambia vile nilivyo alikuwa mtumishi wa Mungu Bishop Raphael. Anambia, mama, I'm not well, siko mzuri. Na kuna neno moja aliniambia kuongea mambo mengi. Bwana asifiwe. Na siwaambii chenye aliniambia, simkuje niwaambie chenye aliniambia. Songa karibu nikwambie. Niliposhindwa cha kufanya, nikalala kwa nyumba miezi 3. Mama Joyce alijua na wengine wachache, na Millicent na Alex na Edwin walijua. Nilala kwa nyumba miezi 3, siombi, nikulala na skuli. Niliuliza Mungu, what do you want me to do? Nifanye nini? Mimi na Mungu, nifanye nini? For 3 months, the third month, ndio Mungu alinijibu. Akaniambia kwa ndoto, ulilia kuhusu certificate. That is in a dream. Na nikakupa. Ni nini unataka kwangu? Salamu yako jirani. Ulitaka makaratasi, nilikupea. Ni nini unataka? Saa hiyo kanisa hii hakuna mtu.
Nataka mpige kwa shangwe na vigelegele tusherekee siku ya leo. I want a shout. Sijasikia shout. Akaniambia, ni nini unalia? Ulitaka makaratasi. Na unajua, let me tell you, watu wa Mungu, with the registration nilifanya, simu ilipigwa na mtu mpaka kwa Society of Registrar, akapigiwa simu, zuilia registration ya hiyo kanisa. Zuilia registration ya hiyo kanisa, kwa sababu yule mtu mwenye anapiga simu alisoma na Society of Registrar, so ana nguvu ya kuongea naye, na waliongea direct kwa simu. Zuilia hiyo, huyo mtoto ni wa muhimu sana kwangu. Mimi si wa muhimu kwa mtu, mimi ni muhimu kwa Mungu wangu katika jina la Yesu. Mimi si muhimu kwa mtu. But the sadness about that, the same registrar of the same officer of registrar of society 2 minutes ago amesign your document na ametuma kwa portal yangu. Sijui kama mmenisikia. Haujanisikia? Haujanisikia? Simu imepigwa, zuilia hiyo registration, En Rogel Evangelistic Ministry. Hiyo simu inakuja nyuma ya dakika 2. Already society officer wa Society of Registrar ametuma stakabadhi zangu kwa portal yangu ya eCitizen. Nimepata message. Alafu wanapiga simu nyuma, I don't know vile waliongea. Sasa hasira ikakuja, wanapigia everybody ambaye alinisaidia. Unajua registration unasimamiwa na mtu kama garanda, anaitwa referee. Anakusimamia na dokumenti zake zote. So mwenye aliangushiwa makombora ni mwenye alinisaidia mpaka akathreateniwa huduma. Nitafunga huduma yako. Mwingine akapigiwa simu, wewe ni mtu wa serikali na unajiweka kwa mambo ya kanisa. Akamwambia hata watu wa serikali wameregister nini? Huduma. First anniversary. Chenye utakula, just enjoy. Mara mimi nitafurahia nikiona ukifanya nini? Nitafurahia ukiona ukifanya nini? Ukikula na mimi, ukienjoy na mimi, ukikaa tu na mimi. Don't complain ati supu ilikuwa mingi, oh nyama ilikuwa kidogo, oh cabbage ndio walituitia. Wewe wacha mchezo. Salamia jirani, mwambie mchezo hiyo wachana nayo. Pigia Bwana shangwe na vigelegele mahali ulipo. We are celebrating the works of the glory of God. By today, by 2024 mwezi wa 4 wa 5, baadhi ya all leaders wa hii kanisa walitaka kwenda kukaa kwa hoteli na kukula because wataki Mungu wangu. So I released them wakienda kukula chakula na kulala kwa hoteli, na nawaombea baraka penye wako katika jina la Yesu. Yule mwenye anataka kukaa na sisi tutafute vile maono tulivyo nayo. Mimi maono yangu si kulala vizuri. Kwa miaka hizi zote 30 years, mimi sijai lala Jumatano, sijai lala Ijumaa. Mpaka leo sijai lala Friday, sijai lala Wednesday. Mikutano zangu zote ni nje, mimi nalalanga nje kama mlala nje. Mlala nje wa Yesu. Amen. Sasa ukiniambia kuniandalia kitanda ni kama unataka kuniua. Mimi naona ni kama mpango yako si mzuri. Si mzuri. Kwa hiyo mimi siwezi kaa na wewe katika jina la Yesu. Huduma umetoka mbali. Mimi sijajileta hapa kuitwa bishop. Bwana asifiwe. Mtumishi Rafael, nimekuita na useme naongea hii ati ninakuchokoza. Paulo anasema atakaye kazi ya askofu atamanie. Ma, kutumia neno gani mtumishi? Atakaye ama atamanie. Who desires? Atamanie, si ndio? Si kazi ya kufanya, ni ya kutamani. So kama unatamani, George, Utakuja nikuweke bishop ya huduma wa En Rogel Evangelistic Ministry. But mimi bado nitaizidi kuwa tu muombezi na mniite tu mchungaji. Nikishindwa sana, nimepata kijana wangu anaitwa Philip, ndiye anapendanga kuna na nilimkataza asiite bishop. Philip, please usiite bishop. Ita hiyo yenye nimeweka hapo, maana iko kwa fivefold ministry. Ile ingine hiyo wachana nayo katika jina la Yesu. Today ni siku yenye tunaambia tu Mungu asante, asante kwa mambo ametufanyia. Lastly, mimi nimekuongelesha vile unaweza kulinda watu wa Mungu. Usiwafanyie vitina huku waita, si ni kweli? Na ukishindwa kukaa chini yako, si uende penye unataka kwenda. Salamu yako jirani. Muongeleshe kwa hiyo Kiswahili ama kilugha nyumbani. Kama unataka kukaa chini yako, enda tu, because it will affect you. Ama mtumishi, it will affect you. Itakusumbua bure. Utaonanga akifanya, unaenda kulilia kwa kitanda, unaongea, unapiga simu, unapigia watu simu mambo yenye hakuna. Oh, mtu hiyo ni devil worship. Mimi hata sijui. Nafukuzanga majini lakini yenyewe sijaiona wapi. Salamia jirani. Na ninajuanga zimeenda. Watu waliokufa tunasafirisha, lakini nasikianga tu wameenda. Mimi mwenyewe sijui hata devil worship anakutanianga wapi. So hakuna haja kuongea mambo mengi. If you don't want to sit down kwa kiongozi. Bwana asifiwe. Enda pole pole, si ni ukweli? Salamu yako jirani muongelesheko. Na mwambie Mungu ni mzuri, si ni hivyo? Amen. Musa ndiye huyo. Hajui kuongea. Mtu ako na shida, lakini Mungu amesema tu ni huyo na ndiye ataleta. Maana he sees the heart. He doesn't see mdomo, macho, nini, ati hafupi, sijui mrefu, sijui hajui kuvaa. Mungu angalia moyo. Aliona moyo. Unajua Musa alikuwa na moyo ambaye si mtu wa kustua vile unafikiria. Ni mtu ambaye alikuwa na moyo ambaye ni moyo ambaye huwezi kumfanya chochote. Na Mungu akaangalia moyo hiyo mtu ndio nataka. Atapita jangwani, ataniletea wana hawa mpaka penye nataka. Amen. Let me tell you. Washiriki wenye mko chini yangu. Nini bwana kiburi, salamu yako jirani. Mwambie tu. Mimi si mzuri. Nikikataa kitu nimekataa. Bwana asifiwe. Nikikubali kitu nimekubali. Na ukisikia kitu nimekataa, usilazimishe. Sitafanya. Hata kwa kifo sitafanya. Amen. Mlinde huduma wa Mungu, mheshimu viongozi walioko na wapende tu. Na mimi naomba. Miaka karibu 10 sijatembelea kwa suti ya mtu. Salamu yako jirani. Sijatembelea suti ya mtu. Ama kama umeniletea beba mkono. Miaka 10 sijatembelea socks ya mtu. Kama ulileta beba mkono. Nini ingine? Alex, nini ingine niseme?
Viatu.
Miaka 10 sijatembelea kiatu ya mtu. Kama ulileta beba mkono. Hivi tusimlete ama Rafael.
Kweli.
Simlete hivi.
Zinakuja.
Yenye ningeenda kununua viatu, nipee mtoto yangu prayer, anapenda mimi na Shama. Bwana asifiwe. Ni kama nimeshindwa kabisa, nimelala na watu wamenisumbua, nimechoka moyo. Naambia msichana pray, where are you? Na Shama, mko kwa nyumba, wako wanapigia wageni chakula. Pray yako. Shama, wako wanapigia wageni chakula.
Wako nyumbani.
Naambia mimi sijisikii kukula. Anakaa kwa kitanda. Baba kula tu kidogo. Sasa hapo maneno imenikumba. Sasa mwenye ananisaidia ni mtoto peke yangu. Naomba muweko marafiki yangu katika jina la Yesu. Just be a friend. Mimi ni mtu mzuri sana. Amen. Na napenda watu wangu. Mlete hivi vitu, nikivaa kiatu natembea kwanza, tunaenda KICC. Baba, I want utengeneze nafasi. Niko na opportunity kidogo. Tarehe 15 nataka kwenda nawe KICC, utalipiwa bure, utarudishwa bure katika jina la Yesu.